Mtoto wa kwanza kwa wazazi wangu wote wawili, baba yangu na mama yangu. Baba yangu alifariki miaka 13 iliyopita, mama yangu bado yuko hai. Yeye alikuwa muuguzi katika hospitali tofauti tofauti ikiwemo hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo mimi ni pacha, iko ni kitu kingine ambacho huwa napenda kukisema. Lakini mimi ni msichana ambaye napenda kazi za kiutu. Na kazi za kiutu kwangu zinanirudisha kuwa binadamu wa kawaida. Yaani naona kama nikifanya kazi za kiutu najisikia vizuri zaidi kuliko ningekuwa nafanya kazi nyingine. Labda kwa mfano ningekuwa nimeajiriwa benki au labda ningekuwa nimeajiriwa kwenye kazi tu za aina zingine ambazo zinikutanisha na jamii. Kwa hiyo nimefurahia kuingia kwenye kazi hii kwa sababu ni kazi ambayo nilipenda toka zamani na nilianza kujua mapenzi ya kazi hii kwangu baada ya mimi kuingia katika mashindano ya Miss Tanzania. Wapo ma Miss Tanzania wengi wanaofanya kazi nyingi, lakini kuna watu ambao walikuwa wananivutia kutokana na aina ya maisha waliochagua kuyafanya. Yes, nilikuwa navutiwa sana na Balozi Hoistemo, kazi zake zile za kijamii. Nilikuwa navutiwa sana na Lisa Jensen, kuna kipindi pia nilikuwa namuona anafanya kazi nyingi sana za kijamii. Lakini sana sana yani alikuwa ananigusa kwa sababu alimaliza akaanza na kazi za kijamii alikuwa ni Balozi Hoistemo. Kwa hiyo nakumbuka pia nilimuomba anishauri na animente, yani aniongoze kwenye ulimwengu huo, namna ya kuweza kusurvive kwenye yale maisha, kwa sababu kidogo ni magumu kama huyajui. Na kwenye kunisaidia aliweza kunifungua vitu vingi sana. Uzuri ni kwamba alikuwa ni dada ambaye aliweza kutoa muda wake kunielekeza. Kwa hiyo iko ndio kitu ambacho kiukweli kilinijengea sana. Na baada ya hapo nikapata ma mentors watu wazima wakaniongoza zaidi. Balozi Mwanaidi Sinare ni mama ambaye na ni balozi ambaye ananishauri kila siku. Balozi Gertrude Mongella, Mama Angela Kairuki, yani hao wote walikuja baada ya mimi kumaliza mashindano ya Miss Tanzania. Na nimeendelea kufanya kile ambacho nilikuwa natamani kukifanya toka mwanzo. Kwa hiyo kuingia kwenye kazi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, nilimwambia mama na wazo la kusaidia watu wenye ulemavu. Nikamwambia sasa walemavu naenda kuwasaidia nini? Na mimi sio mlemavu, lakini natamani miundombinu ya walemavu iweze kufit in kwenye jamii yetu.
Ndio.
Yaani kila sehemu. Akawa nawaza, lakini bado ikawa changamoto. Nikamuelezea kwamba mimi natamani achana na watu kugawa vifaa vya walemavu, lakini kisera, kwa nini nyumba zetu zisihamasishwe kujenga kumkaribisha mlemavu? Sababu mimi nikijenga nyumba, nyumba za watu wengi ukiona zina ngazi. Kwa hiyo nikawa nawaza ya nyumba, maofisi ya serikali, yani kwa sera, kwa maana ya kuwa advocate. Akasema idea nzuri sana, lakini ulizaliwa kabla ya wakati, kwa nini usaidie watoto waliozaliwa kabla ya wakati?
Wewe ulizaliwa kabla ya wakati.
Kwa hiyo sasa nikawa sielewi premature ndo nani.
Mm.
Akaniambia chukua namba ya daktari, anaitwa Dr. Augustine Masawe, kakutane naye. Kwa nilienda kumuona Dr. Masawe, nimefika pale, kwanza tumeweza kuongea mtoto, kuna mama mmoja mtoto akawa ameweza kuwa kijani. Kijani. Mara akaanza kuja kwanza nichukue nimweke kwenye oxygen. Tukakaa kama mama lisali zima anahangaika na mtoto. Kwa hiyo nakumbuka nilipata support ya kaka zangu ambao ni wapiga picha kina Othman Mchuzi, Albert Manifesta, na kaka mmoja alikuwa anaitwa Mbise. Nakumbuka tukaenda kurekodi sasa content, walijitolea for free. Tukarekodi content ya kuanza kuhamasisha juu ya changamoto hii, na iliandaliwa kwa ajili ya kuzindua taasisi. Uzuri walikuja kamati ya Miss Tanzania yote kwenye uzinduzi wa taasisi, na namshukuru sana Balozi Thabit Kombo na Balozi Mwanaidi Sinare, walizindua kuonyesha umoja kati ya Tanzania bara na visiwani, na hapo ndipo kazi yangu ikaanza, na mpaka leo ninafurahia matunda ya kuweza kusaidia watoto zaidi ya 15,000.
Mm.
Yes.
Ni labda kwa muda gani hii taasisi yako?
Unofficial ni miaka 10, lakini officially miaka 8. Nasema miaka 10 kwa sababu nilikuwa na miaka ya kujitafuta hiyo miwili ya kujua nafanya nini, walemavu au premature. Kiukweli sisi bila Mungu na wadau kutusaidia tusingefika hapa. Serikali imekuwa mchango mkubwa sana wa maendeleo yetu, lakini kuna wafadhili ambao wamekuwa na sisi toka tumeanza mpaka sasa, na tumewapa inspiration, yani tumewapa motisha ambayo mimi mwenyewe sikuitegemea kwamba ningeweza kuwapa watu motisha kubwa sana kwenye maisha yetu haya ambayo tunayafanya. Kwa hiyo nakumbuka mambo mengi sana nikiangalia nyuma nilikotoka mpaka sasa hivi.
Kibarua hichi ulichokuwa nacho ni kibarua kigumu sana, maana unashughulikia jamii ya Watanzania. Je, umeweza kukumbana labda na changamoto za hapa na pale?
Kwanza mwanzoni changamoto ilikuwa ni uelewa, ulikuwa hafifu sana. Unaenda kwa mkurugenzi wa kampuni, unamuomba fund, anakuambia kwanza premature ndo kitu gani? Yaani unapata shida hata kumuelezea. Kwa hiyo mwingine pia anakuona wewe bado mdogo, wewe mwenyewe kwanza unahitaji kusaidiwa, alafu ndo usaidie wengine. Bado tuna hiyo changamoto kwamba watu wengine wanafikiri kusaidia mtu mpaka wewe uwe na uwezo, yani mpaka uwe na pesa nyingi ndo usaidie mwingine. Lakini pili, changamoto yangu nyingine kubwa ilikuwa kwa sababu mimi ni msichana na nimeingia kwenye nilikuwa kwenye tasnia ya urembo, na kiukweli nakutana na changamoto ya watu kunitaka kimahusiano sana, na bado wana ile walikuwa Miss Tanzania namba ngapi?
Ndio.
Kwa hiyo kwanza ukija mezani, kama nakumbuka vizuri, bado ana ile ameweka kichwani kwamba ulikuwa Miss Tanzania namba ngapi, au ulikuwa Miss mrembo wa Tanzania, au wewe ni Miss Tanzania, kwa sababu mkishaingia huko wote mnaitwa Miss Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo Miss Tanzania tayari inaleta picha fulani kwamba unaweza ukawa ni mrahisi sana kuingilika. Kwa ajenda ya kwanza inakuwa mahusiano, ya pili kukusaidia hicho ulichokuja kuleta mezani kwake. Kwa hiyo ilikuwa sio changamoto rahisi kwa kweli, ilikuwa ngumu. Yeah, lakini kwa sababu niliamini kwenye ndoto zangu na nilikuwa najua nataka kwa ajili ya kitu gani. Nilijua nataka kuingia Miss Tanzania nipate platform ya kufanya vitu vyangu vyenyewe. Lakini namshukuru Mungu kwamba mamangu amesaidia kunikuza kwenye miiko ambayo mpaka leo inanisaidia kuniweka hivi nilivyo, na nafurahi kwamba nimeweza kufanikisha zile ndoto zangu.
Okay. Na labda hii taasisi yako imeweza kufikia mikoa mingapi hapa Tanzania?
Mpaka sasa hivi tumeweza kwenda mikoa zaidi ya 20, lakini wilaya sasa, yani kiurahisi wanapenda kusema kwenye wilaya, kwenye hesabu ya hospitali.
Ndio.
Tumeweza kuchangia vifaa tiba kwenye hospitali zaidi ya 60 toka tumeanza. Mikoa ni mbalimbali na tofauti, wilaya ni tofauti za mjini na vijijini. Lakini sasa hivi kampeni yetu inakwenda vijijini, hospitali zilizoko wilaya za vijijini, na kwenda kubadilisha maisha yao, kwa sababu watoto wengi wanaozaliwa kabla ya wakati wanaotokana kwenye mazingira hayo hawana uwezo wa kusurvive, yani uwezo wao wa kuishi ni mdogo sana.
Wilaya za vijijini.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba sasa hivi kampeni hiyo inasaidia na tunafikia watu wengi na tunaendelea kubadilisha maisha ya watu wengi, na tunaisaidia sana serikali kupunguza vifo vya watoto wachanga nchini ambavyo vinachangia mpaka 48%. Na 48% inachangiwa na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Unajua changamoto ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati haishii tu kwenye vifo, lakini inaishia kwenye idadi ya watu ambao hawana uwezo wa kufanya kazi. Yaani idadi ya watu wenye ulemavu inapunguza nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tukiwa sehemu ya chachu ya kusaidia serikali kubadilisha machache yanayowezekana, itaweza kusaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wengi wanapata ulemavu wa kudumu kama hawatahudumiwa vizuri yale masaa 24 ya mwanzo. Kwa hiyo sisi tunaweka nguvu kazi kubwa, tunaweka kazi kubwa kwenye yale masaa 24 ya mwanzo, upatikanaji wa vifaa ukiwa kitu kiungo kikubwa sana, na uelewa wa jamii kuhusiana na changamoto hii. Alafu sasa jamii ikielewa, mama anakuwa rahisi kufuatilia mtoto wake. Wengine huwa wanakata tamaa, wanaacha. Wengine huwa wanaondoka hospitali wakiamini, hospitali wanisaidie kitu, ngoja niende nikamlee mwenyewe nyumbani. Wengine watoto wanapoteza maisha yakiwa nyumbani. Wengine wanapata ulemavu ambao kumbe angekuwa hospitali kidogo angeweza kugundulika changamoto fulani. Changamoto ya kutokuelewa ndio imewaletea watu wengi kutokuwa na watoto ambao wanaweza kufanya vitu. Lakini pia wazazi wengine wa hasa wa kiume wanapoacha wakina mama na kuachia majukumu haya, wanawapa changamoto kubwa sana kwenye kufanikisha kazi zao.
Labda ni inasababishwa na vitu gani? Labda Watanzania wengine unajua kama ulivyosema kwamba uelewa ni mdogo.
Kwa kweli tatizo ni kubwa na matatizo ni mengi na sababu sio moja. Watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wengi wao wanatokana na mama kuwa na msongo mawazo, chakula au lishe duni. Na wengi wanaweza kuwa na chakula labda kiwe cha expensive. Hapana, ni lishe yetu hii ya kikawaida, viazi, mchicha, mboga za majani, yani vitu ambavyo tunakula kila siku, maharage, lakini mtu hali lishe sawa au yani hali vyakula ambavyo vinampaswa yeye kumfanya mtoto akue na yeye mwenyewe afya yake imarike.
Kwa hiyo bado changamoto ya maradhi ya HIV yanasumbua sana kina mama wanajifungua kabla ya wakati. Mtoto akizaa mtoto, yani mimba za utotoni ni moja kati ya pia sababu kubwa ambazo zinafanya msichana ajifungue kabla ya wakati au binti ajifungue kabla ya wakati. Ukiwachana na hilo, bado kuna changamoto ya mama akiwa na mtoto zaidi ya mmoja tumboni, yani mapacha. Bado kuna changamoto nyingine ya mama kuwa na kupitia changamoto za kufanyiwa, wanasema nini ile gender based violence. Akifanyiwa mama akifanyiwa unyanyasaji nyumbani.
Unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa hiyo wanasahau hivyo vyote vinaweza kumpelekea mama kujifungua kabla ya wakati. Uvutaji wa sigara na bangi, mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo vitu viko vingi sana ambavyo vinaweza kumfanya mama akajifungua kabla ya wakati au akazaa kabla ya muda wake. Kwa hiyo kuna shida za mtoto na shida za mama. Shida za mama ni maumbile yake pia yanaweza kuchangia na maradhi aliyonayo. Shida za mtoto ni namna ambavyo kuwa anashindwa kusurvive, analazimika kutoka. Kwa hiyo unakuta saa nyingine hata mama akiwa na ugonjwa wa kansa anaweza mama akaambiwa mtoe mtoto mapema. Kuna wengine wanapata changamoto pressure na kifafa cha mimba, wanatoka mapema, kisukari. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiweka fit kiafya kama unajua bado una jukumu la kupata mtoto mwingine au kama unawaza mtoto, lazima uanze kujiandaa, at least jiandae miezi 6 kabla. Mtoto naye mwandaa ni wa aina gani? Anaanzia kwenye maandalizi kukiwa mimba haijatungwa, alafu anakuja unavomtunga, chakula unachokula mpaka anapotoka, anavyokula mpaka anavyokuwa.
Ndiyo. Na hujafikiria kuwa dokta baadaye labda, kwa sababu unaona utaalamu umeshaupata wa kutosha?
Well, kiukweli sijafikiria kuwa dokta na sitarajii kuwa dokta, lakini natarajia kuendeleza kazi yangu na natarajia kufanya vitu vingi ambavyo vitaacha alama duniani. Sasa hivi tuna mradi mkubwa wa kujenga wodi kubwa na ya mfano ya watoto wachanga nchini ambayo inajengwa katika hospitali ya wilaya ya Kwimba na tunategemea kwamba itagharimu bilioni 2.4. Ni pesa nyingi, lakini tunaamini kwamba ikifanikiwa tunaweza tukaweka standard ya namna ambavyo tunatamani watoto wachanga walelewe kwenye level ya wilaya, na tunatamani kwamba mfano huo utaigwa si tu na Watanzania, lakini uigwe na nchi zingine ambazo bado zinajitafuta kwenye kuweka sawa mambo yao ya afya ya uzazi ya mama na mtoto. Kiukweli ni kazi kubwa na nzito, na ni kazi ya kiimani pia, kwa hiyo tunamuomba Mungu atusaidie, na tunafurahi kwamba ajenda nyingi ambazo tumezipush serikalini zinafanya vizuri, kwani tuliomba serikali ifanye mapitio ya sheria ya likizo ya uzazi na kuwasaidia wakina mama wanaopata watoto njiti pamoja na wakina baba muda wa kutosha kulea watoto wao. Tumeombea wakina mama miezi 6, wakina baba tumeombea mwezi mmoja. Tuna dalili ya mwezi mmoja, wala tuna dalili ya siku 7 mpaka 14 kwa wakina baba. Haikupokelewa vizuri sana, kwa maana ya bado wengi wao wanaonyesha kwamba tukiwapa siku nyingi hao wanaweza wasishiriki kwenye malezi na makuzi ya mtoto. Lakini mama miezi 6 tumepata positive feedback na support. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye usawa huo wa kijinsia na kuangalia namna ambavyo mwanamke ataongeza uchumi wake ni baada ya yeye kujisikia vizuri kumwacha mtoto wake nyumbani salama, basi ni kitu ambacho sisi tunakiangalia, tunaamini kitafanikiwa, kwa sababu pia inachangia kwenye afya ya akili ya mama ambaye ndo anaenda kutengeneza hiyo pesa ambayo serikali inaitafuta. Lakini pia serikali kuweka elimu ya mtoto anayezaliwa kabla ya wakati kwenye masomo ya sayansi na biolojia, tunatarajia kwamba itakapotoka mitaala mipya, tuna imani kwamba elimu ya mtoto njiti itaingia kwenye masomo ya science kwa wanafunzi wa primary na secondary kwenye topics za reproduction. Tunaamini kwamba wakiingia kule itatusaidia sana kupunguza idadi ya watu ambao wafahamu nini maana ya mtoto anayezaliwa kabla ya wakati. Tutaondoa watu wanaowaza mila potofu, tutaondoa watu ambao wanawaza kwamba mtoto anayezaliwa kabla ya wakati mwanamke alikuwa tu anatoa mimba kila saa. Kumbe saa nyingine ni msongo mawazo ambao unaletwa na yeye mwenyewe baba au familia kiujumla, ambayo imempelekea mama kujifungua kabla ya wakati, au ni maradhi. Kwa hiyo walau wajue kwamba mtoto anayezaliwa kabla ya wakati anakuja kwa sababu nyingi, magonjwa kama UTI, kaswende na gonorea ambayo yanawapitia wadogo zetu wengi ambao pia hawawezi kwenda hospitalini kwa kipindi hicho, wanajiona bado wako wadogo na watawaface vipi watu wazima. Bado nchi yetu haina mazingira ya hospitali ya kumsaidia kijana awezi kuenda kwa daktari akiwa yuko free.
Atamkuta labda atamchekea, atamwambia, kuliko akienda kukaa akipanga foleni, yeye ana mimba yake ana miaka 14, alafu mama yuko ana miaka yake 30. Kwanza anaanza kunyaliwa kuanzia hapo. Akienda kwa daktari atamuuliza kwa nini umepata mimba ukiwa bado mdogo.
Ndio.
Hajui kama alipakwa, hajui kwamba huyu labda inawezekana mazingira
Alilazimishwa labda kuingia kwenye mambo hayo.
akapata mimba alafu mtoto anayekuja njiti anaweza akaja njiani.
Ndio.
Kwa hiyo mazingira ni mengi, lakini tunatamani jamii ijue. Tunafurahi kwamba bima za afya sasa zinatambua kwamba kuna hawa watoto na gharama zinaingizwa chini ya kosti ya mama ya uzazi. Walau mama akishaondoka hospitali au hata akiwa ameshaanza kupata support nzuri, wazazi wanaweza kutafuta sasa bima ya mtoto wake.
Ndio.
Sababu premature anapokuja ni kosti yake ni ya hapo hapo. Kitanda milioni au 400,000 ni hapo hapo. Anahitaji sijui surfactant mapafu yakomae 1,200,000. Ukikaa vibaya milioni 5 imekata. Kama hujajiandaa kifedha au kama huna uwezo, biashara zako ni ndogo, maisha yako yako duni, au unatengeneza pesa ambayo haiendani na kipato ambacho inabidi ulipie hizo gharama, bado ni changamoto. Tunasema hivyo kwa sababu sisi tunashiriki sana kwenye kuchangia wazazi wengi sana kulipa bili zao hospitalini.
Watanzania, unatoa wito gani kwao katika swala zima hili la kusaidia masuala ya kijamii?
Kwa kweli kikubwa ni kwamba kazi ya kijamii ni kazi ya kila mtu, kwa sababu kama tunatamani kuifanya dunia iwe sehemu salama kwa kila mtu, tunahitaji kila mtu ashiriki kwenye kumsaidia mwingine kwa nafasi yake, kwa wakati wake. Na nafurahi kwamba naona sasa hivi spidi ya kurudisha kwa jamii imepanda sana, na imepanda mpaka imetafutiwa njia nyingi za kuweza kufanikisha hayo. Umeona marathon zinavyofanya kazi ya kurudisha kwa jamii, watu wanatoa vifaa na misaada mbalimbali. Lakini kwa upande wa tasnia ya urembo imekuwa kama ni tamaduni. Mrembo anapoingia kwenye mashindano, kwenye urembo, anaingia kwenye kujitolea kwa jamii. Kwa tudumishe ile culture yetu, tamaduni yetu ambayo tumejijengea miaka yote, tuishi nayo. Yani isiishie tu kwamba umeshashinda au umeshindwa kwenye mashindano kwamba hujapata crown ya Miss Tanzania basi ndo usifanye kazi yako ya kijamii. Unaendelea hata kama ni mrembo wa kitongoji, unafanya kwenye kitongoji chako, kwa sababu unavyofanya ndio unavyozidi kukuza wigo wako kwa kazi nyingine mbalimbali ambazo na fursa nyingi ambazo zinaweza kukupitia kutoa sadaka, kwa sababu sio kwamba tu unamsaidia mtu bali unajiweka karibu na Mungu. Kwa hiyo hata changamoto zingine anakuwa sehemu ya kutatua changamoto hizo.
Okay, asante sana. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital. Kumbuka ulikuwa nami Kulthum Ally, na tukutane katika kipindi kijacho.